Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, "Nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?" Ndipo niliposema, "Mimi hapa, nitume mimi." Neno la Bwana.
Nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakajaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akinena, Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa mkivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Neno la Bwana. Wapendwa familia na taifa la kikuhani, taifa la Mungu, kwa uelewa mzuri wa masomo ya leo, tuanze na maneno ya Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliongea nasi kwa njia ya manabii, kwa namna mbalimbali, kwa nyakati mbalimbali aliongea nasi kwa njia ya manabii. Lakini siku hizi za mwisho Mungu anaongea nasi kwa njia ya mwanawe pekee ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo somo letu la kwanza kutoka nabii Isaya, anaona maono, anamuona Mungu katika hali yake ya utukufu. Ilikuwa ni imani iliyokuwa inakubalika kwamba mwanadamu kwa jicho lake akimuona Mungu ni lazima atakufa. Kwa jicho la binadamu tumuone Mungu katika utukufu wake, ilisadikiwa kabisa kitakachofuata ni kupoteza. Ndio maana nabii Isaya analalamika, anasema ole wangu, ole wangu, nimeona utukufu wa Mungu, akijua sasa kinachofuata ni kufa. Lakini Mungu ni Mungu, akamwambia hapana, na utaishi, ili nikutume upeleke ujumbe huu, mafunuo haya yasonge mbele, watu waishi kwa imani hata kabla hawajamuona Mungu mwenyewe, maana wakimuona lazima watakaribia na kifo. Imani, akajengewa msingi wa imani, na alipoona kwamba msingi huu umeshakomaa, Sasa kabla ya maombi, kuna viongozi wa jumuiya zetu waliochaguliwa ambao wanaapishwa leo katika ibada hii. Naomba wanaohusika. Tunaanza kila mmoja asome kwa wakati ule ule wote kwa pamoja. Tunaanza. Mimi
Natambua kuwa Mungu ameniteua kushiriki katika kanisa lenye uongozi katika nafasi ya katibu msaidizi. Nami naapa mbele ya Padre Michael Gaula ambaye ni paroko kuwa nitatekeleza majukumu yangu kama kiongozi kwa utii, ukweli, bidii, uvumilivu, upendo, uaminifu, haki, uwajibikaji, uwazi na moyo wa kujituma na kujitolea katika kipindi chote cha uongozi wangu katika kanisa letu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na mimi kwa niaba ya kanisa ninapokea viapo vyenu nikimwomba Mwenyezi Mungu awajalie kwa njia ya Roho wake Mtakatifu muweze kulihudumia kanisa lake, taifa lake kwa moyo wa kujitoa na kujitosa. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuwashangilie. Basi mrudi kwenye sehemu zenu. Naomba msimame kwa maombi. Bwana Yesu hakuwa mvuvi. Kwa hiyo Petro alithubutu kumkumbusha Yesu kwamba Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.